Wakenya wenzetu, hii masukusuku yote inaendelea katika taifa la Kenya ni kwa sababu ya upungufu ya uongozi. Kuanzia 2013 to 2017 hatukuwa na hii malumbano yote, kwa sababu kuna wale wamezoea kutapeli watu kisiasa. Wameanza mambo mingi mpaka wamekwamisha uchumi ya Kenya. Walianza mambo ya lifestyle audit, wakakuja maneno ya corruption, wakakuja maneno ya huduma namba ya ukora, tena walikuwa wanataka kurudia juzi. Wamekoroga Kenya hii na wameiba pesa yote. Corona ikafika, tukafikiri ni ugonjwa serious, kumbe ni homa ya kawaida yenye tu tulikuwa tunataka tuseme wear mask, sanitize, keep distance. Wakaongeza ukora yao ndani, wameenda na pesa ya Wakenya mingi. Sasa wameona Wakenya wamerefuka, wameanza kutumia polisi. Mimi nataka niulize Mutyambai, na nimemuuliza na nataka nimuulize tena mara nyingine. Idara ya polisi ni idara independent, sio idara ya wewe kupigia simu. Mlituma polisi 300 kushika mtu kama mimi, nyama ndogo kama mimi. Penye wewe Mutyambai uko na namba yangu, kama uliona mimi ni mgumu sana kupatikana, ungepigia assistant chief wangu, sio chief, assistant chief. Akuja aniambie wewe sasa unatakikana kwenda police station mahali fulani. Unatuma polisi 300. Ili hali kuna manyumba ya watu inabomolewa usiku, kuna uhalifu kubwa sana Kenya. Mwache kutumia polisi watoto ya watu kwa njia mbaya. Hawa polisi wengine ni Wakristo, ni watoto ya watu, wanajua kenye inafaa. Na ndio nikakuuliza Mutyambai, hebu angalia kwa hiyo ofisi yako, kwa sababu hapo kwa ukuta kwa ofisi kuna majina ya ma IGs wote wenye wamekuwa pale. Ujiangalie wewe ni namba ngapi na ujiulize maswali. Wale walikuwa kuanzia namba 1 mpaka wenye wamefika walienda wapi? Hiyo ndio swali mimi nataka nikuulize. Kwa sababu Kisii watu wanataka kwenda kuchangia pesa bodaboda. Kwa sababu nyinyi mmejaza mandazi kwa mdomo na pesa serikali. Hamjui kama kuna watu wanalala njaa. Hamjui kama kuna watu hawajui watakula nini leo jioni. Hamjui watoto wataenda shule namna gani Januari. Hata wale waliambiwa juzi standard 4, standard 8 na form 4 warudi shule. Kuna wale wazazi hata waweze wakanunua penseli. Na nyinyi mko hapo kwa boardroom ya AC na chai ya milioni 4. Mnafikiri Wakenya wote ni sawa na nyinyi? That's why tumesema mupende msipende, jina dynasty ni lazima itumike na iende nyumbani. Na jina Asola muruke juu muende chini, Wakenya wamerefuka. Na mimi nataka niombe Wakenya, Wakenya wote kutoka kule Turkana mpaka mwisho ya Mombasa, Lamu, Wakenya wote, mimi nataka niwaambie tushikane kama Wakenya, tutafute kiongozi sio mkabila, tutafute kiongozi mwenye anafaa, mwenye anaogopa Mungu. Tutafute kiongozi yule kesho ako na akili na ako na nguvu ya kufikiria na kusaidia Wakenya. Hawa wakora wanataka kutugonganisha. Wacha niwaibie siri. Wakati nilisema maneno ya Mungiki, walituma Mungiki ati wakuja wakatakata watu hapa ati ndio tukosane jamii hii na jamii ile. Nikasema, na mimi sikusema kwa sababu nilipata hiyo maneno kama nimeota. Mungiki mwenyewe alinitafuta akaniambia, mheshimiwa, wewe ndio unaongea, utusaidie. Tumepewa pesa kutoka OP ati tukuje tufanye sarakasi hapa ndio isemekane Wakikuyu na Wakalenjin wameanza kukosana. Mimi nataka niseme hivi, hata hii mnaendesha saa hii tunajua ile kitu mnatafuta. Hiyo mafaili mlikuja mkachukua jana Eldoret, eti mnataka kwenda kuanzisha story ya Kiambaa, sijui story ya wapi. Mimi nataka niwaambie, sisi wananchi tuko mbele sana. Hatuwezi kugombana tena, hatuwezi kumwaga damu tena, hatuwezi kupigana kwa sababu ya nyinyi wanafiki, matajiri wa hisi wakubwa wa Kenya hii. Hatuwezi kukubali.
Na mtatushika bado, mtatusungusha, mtatufungia kwa siku chache ile mnaombanga hapo ati yo mnapeleka mtu police station, mnaomba sijui siku 14 mpate mtu atawapatia masiku kama ule jamaa wangu alinipatia masiku 7. No problem. We have no problem. Lakini ajenda yetu lazima ifike jikoni na ipikwe na ipakuliwe na watoto wa Kenya wakule wajue nchi imebadilika. Ange mwa ngalek cheu choto sinye orobochi sikokase kuni kole angakimwa ngalek. Na ndio tunataka tuambie Mutyambai na Matiang'i na Kibicho na mtu anaitwa Tuju. Mimi nakubaliana na nyinyi, mmeteka nyara kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Mwache kukolu Uhuru Kenyatta. Mwache kumisadvise Uhuru Kenyatta. Nyinyi ndio mmetuletea hii tabu yote tuko naye. Hawezi kutuambia ati Tobiko ataongea vile aliongea ako sawa ama ako right. Kuna pastor aliongea jana kule Murang'a ako right, alafu mtu akiongea pale ama mnakoroga mnapanga kama ile maneno ya Murang'a, alafu mnataka mrudishie mwananchi. Mimi nataka niwaambie hivi, hakuna mtu anaishi zaidi ya miaka 200 ama 120. Kwanza saa hii tukiishi miaka mingi sana ni mwaka 100. So hii wizi mnafanya, hii mpango mnafanya, mjue 2202 wakati tulikuwa tuna support Uhuru Kenyatta, mtu anaitwa Mchuki, Maitha, Martha Karua na wengi wao walikuwa na nguvu sana na walikuwa na pepe pepe sana, lakini ujiulize swali, wewe Matiang'i, walienda wapi? Wewe pia ujiulize, hii vitu mnatumia kununua watu waue watoto wa Kenya. Ule mtoto aliuliwa Murang'a, mtoto wa mwaka 15. Wewe mtoto wako kwa nyumba anatumia laptop akisoma. Mungu alale. Hiyo mjue. Itafika siku yenu ya mwisho na hii utapeli na ukora itaisha. Walisema tuombe Mungu kuanzia leo na kesho na Jumapili. Kila mtu ukifika nyumbani omba Mwenyezi Mungu na uombe vitu tatu. Mungu bariki nchi yetu. Mungu utufungulie macho tuone zaidi. Mungu saidia Uhuru Kenyatta ajijue kama vile tulimpigia kura zamani ilikuwa vipi. Mungu bariki watoto wetu, bariki nchi yetu, utupatie afya na pia uombee hawa watu wote waishi siku mrefu ili waone William Ruto mtoto ya Mungu akibadilisha hii nchi. Hiyo ndio maombi nataka muombe. Mtaomba hiyo maombi? Mtaomba hiyo maombi? Mimi ni Mkristo na mimi naamini Mungu sana. Hata kama niko na kasoro, that's why walisema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mimi ni mmoja wale, unajua kwenda mbinguni ni kazi ngumu sana. That's why wanasema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi naombanga Mungu sana nikue, hata Mungu ni ngumu sana apate wale atachukua aseme sasa hawa ni clean waende mbinguni. Ni ngumu, hata hawa mapasta ni ngumu. Lakini itafika mahali atasema imefika siku ya mwisho, wacha tuchague wale wasio wabaya sana, mimi nitakuwa mmoja wao. Hapo atasema. Kwa sababu ni hatari. Unajua watu wengi wanaendanga tu kanisani wanahubiriwa. Hata wakitoka kanisani ukiuliza hawa pale nje walisema nini, Mathayo ilisema nini, ngoja niambie nyinyi. Mungu yuko. Na muombe Mungu ya ukweli. Na msikize mahubiri yao mapasta. Inabadilisha mambo mingi. That's why unaona mtoto mwenye anaenda Sunday school na mwenye hakuenda Sunday school kuna gap kubwa sana hapa katikati. So mpeleke watoto wenu kanisa. Na nyinyi mapasta ni waombe ya mwisho. Mkiwa kanisani mwache hii tabia. Unajua wamama wengi hapa wanataka mabwana wao wakuje kanisani, lakini mabwana wao ni walevi, wanaogopa kanisani. Pia kuna vijana wengi hapo wanataka waende kanisani lakini wanaogopa. Wacha watu wakuje kanisani. Hii maneno ya kusema ati leo nimeona tuko na wageni, mwanze kusimamisha wageni kanisani, mwache hiyo maneno.
Wacha mtu akuje kanisa, atakaa kwa ile kiti ya nyuma, atasikia wimbo ni mzuri, atasikia mahubiri ni mzuri, atasikia maneno ya kanisa inamchangamsha. Next week yeye anaamusha bibi yake, anamwambia twende kanisa tusichelewe. Na atasonga yeye mwenyewe kutoka kwa ile kiti ya nyuma, atakuja katikati, atasonga polepole mpaka afika hapa mbele aseme nimekubali Yesu, Bwana Yesu asifiwe.